Hivi sasa kwa ajili kura imefika, wamekuja kwa vishindo, wako pale kila siku, na ndio tunaambia watu wa Matungu ni lazima tubadilishe mfumo wa uongozi wa Matungu.
Okay.
Tutafute mtu ambaye anaelewa tabu za mwananchi wa Matungu.
Na unaelewa kwamba na unaamini wewe ndio unaweza.
Mimi naelewa vizuri sana kinaga ubaga, na ndio manake nilijitosa nikajiambia tutembelee pamoja na watu wa Matungu ili tupate uongozi ambao ni mbadala, uongozi utakao watoa katika tabu ambazo wakomo na kuwabadilishia maisha yao yawe ya manufaa na yawe mazuri kulinganisha na uongozi ambao kwanza nitaanza na upande wa elimu.
Okay. Okay. Yes.
Jambo la kwanza, Matungu iko na shule za msingi skuli 71 primary schools. Matungu kulinende 42 secondary schools. Hiyo tayari inakuonyesha kwamba tuko na gap ambapo watoto transition kutoka primary kwenda secondary bado ipo, na ni hadi tuhudumie na tushughulikie. Na upande wangu manifesto iko hapa na nimesema kinaga ubaga, nikipata hii hatamu ya uongozi wa Matungu, ninaenda kujenga shule ya kifahari ya ghorofa sekondari moja ambayo itakuwa na library na laboratory katika kila ward.
Okay.
Hizo zitakuwa ni shule tano mpya ambazo zitajengwa ili watoto wetu waweze kupata mazingira ambayo yanafanana na mazingira ya watoto kama wa Alliance, kwa ajili ile mtihani ambayo wanafanya ni mtihani moja.
Okay.
Na kuongezea, nimesema nitaweka pia kujenga shule ya kifahari ambayo ni ya ghorofa moja katika kila ward ambayo ni primary school, ili tupate shule 10, 5 za primary, 5 za secondary. Na hii sio kusema tu kwa ajili, ukienda mahali kama Kimilili constituency, Didmus Barasa anafanya. Ukikuja mahali kama Butere constituency, Tindi Mwale anafanya. Na hiyo ndio mfano mimi nimesema ile hela ambazo zinaenda Bungoma Kimilili constituency ndio zile hela ambazo zinakuja Matungu constituency. Na tutahakikisha kwamba watoto wetu wamepata mazingira mazuri, infrastructure mzuri, na tuweze kubridge the difference gap ya secondary schools na primary schools.
Okay.
Because policy ya serikali ni every primary school with one secondary school. Tutajaribu to bridge hayo, tuhakikishe watoto wetu wamepata mazingira mazuri na watasoma vizuri. Kuongezea, nitahakikisha kwamba tunapata bursary allocation ambayo itakuwa wazi. Tutaweka katika kila notice board, watu wajue ni wanani ambao wamefaidika katika mfumo bursary.
Kwa hiyo haifanywi sahi?
Haifanywi.
Wapi?
Haifanywi.
Wapi?
Haifanywi tangu mheshimiwa mwenda zake
Haijaifanywa.
Ilifanyika kitambo.
Mruka afe, hatujaiona beneficiaries wa bursary. Nami nasema katika kila ward.
Lakini umeitisha hiyo information ukanyimwa.
Sijaitisha, mbona niitisha na hii ni public information?
It's supposed to be displayed.
Okay.
Yeah.
Yeah, this is public information for the beneficiaries ya watu wa Matungu.
In fact, as we speak, hiyo.
Maswala ya elimu. Matungu ndio constituency ambayo mojawazo katika Kenya mzima haina hata college moja. Hawa watoto ambao wanatoka katika shule za sekondari hawana transition level. Matungu imekuwa hapo for 25 years. Ukienda kama technical training colleges ambazo zimejengwa karibu Kenya mzima, Matungu haijaipatiwa kipaumbele. Shamba ilinunuliwa ni zaidi ya miaka 20. Ukiona kama constituency kama Mumias East, Mumias West zimetoka nyuma ya Matungu. Hizo institutions zimejengwa. Technical Training College iko kule Mumias West. Technical Training Institute iko kule Mumias East. Kuongezea, Mumias East ambayo imekuja nyuma ya Matungu iko hata na MTC. Na ndio mimi huuliza watu wa Matungu, ni nini ilitendeka na Matungu yetu? Hiyo inamaanisha tuko na uongozi mbaya, uongozi duni ambao unahitaji mtu mkakamavu, mtu mwenye anaelewa, mtu mwenye atenda kubadilisha mfumo wa maisha ya wana wa Matungu.
Okay.
Na nataka kuhakikisha kwamba yale mazingira Ambayo yalikuwa ya Mheshimiwa marehemu Murunga Mwendazake. Alikuwa amelay strategy ya kuleta MTC katika eneo la Khalaba. Hiyo mimi nikipatiwa nafasi nataka kuhakikisha watu wa Matungu ya kwamba under one year tutakuwa tumemaliza kujenga MTC na watoto wetu watakuwa wanaingia kusoma pale na itakuwa ya manufaa katika eneo ya Matungu na Khalaba Ward. Nataka kuhakikishia watu wa Matungu ya kwamba Kibabii University College ambayo iliyokuwa inakuja Matungu, Mheshimiwa yuko hapa. Mheshimiwa Murunga aliweza kununua shamba akinakili kuwe ya college ya Kibabii University. Hapa tuliambiwa ya kwamba hiyo university ilinunuliwa katika shamba la Mumias Sugar, na ndio mimi huuliza mara kwa mara kama ilinunuliwa na shamba hilo ni gushi vile wanavyosema. Waliouza wako, walionunua wako, ni nafasi gani ambayo ofisi ya CDF ama mjumbe wetu amechukua ama ni hatua gani ambayo amechukua ili pesa za watu wa Matungu zisije zikapotea. Mimi nitahakikisha ya kwamba kama kuna watu ambao waliuza hiyo shamba na ni utapeli, waweze kurudisha hizo pesa za wana wa Matungu, tutafute shamba katika mazingira ambayo yanatakikana. Lakini hata nikisema hivi, juzi nilisikia nikiambiwa ya kwamba hilo shamba linarudi kupigwa fence ili university itaendelewa kujengwa. Nami nataka kuhakikisha ya kwamba hiyo university itajengwa chini ya mwaka mmoja.
Okay.
Tuko na MTTC ambayo iliyokuja.
Bado tuko elimu, mheshimiwa, unajua nataka tuwasikize wengine.
Tuko kwa elimu. Hiyo ni mazingira ya elimu.
Yeah.
Na elimu unajua ni jambo la maana katika mazingira yetu na maisha yetu.
Okay, jaribu kufupisha kidogo tuende kwa wengine ya.
Tutahakikisha kwamba Technical Training Institute imejengwa pale Namberekea, shamba lilinunuliwa liko, mradi ilikuwa iwekwe shilingi 10,000, serikali ichukulie pale. Na kuhakikisha kwamba Teacher Training College ambayo pia ilikuwa imenakaliwa pale eneo la Mayoni itakuja na itajengwa katika hafla hii miaka 5.
TTC. Okay.
Nikisonga mbele kwa haraka, nataka kukuambia ya kwamba tuko na pendekezo. Ili pendekezo liko kwa KeRRA, barabara ya kutoka Harambee kwenda Msamba hadi Haunga ilikuwa iwekwe lami. Nitaenda kuhakikisha hiyo barabara imewekwa lami. Kuna barabara kutoka Ogalo kwenda Indangalasia hadi Mumias Town ilikuwa imenukuliwa kuwekwa lami, nitahakikisha imewekwa lami. Kuna barabara kutoka Ijinja Luanda hadi Watoya, tutahakikisha imewekwa lami. Kuna barabara kutoka Matungu Luanda hadi Nasianda, tutahakikisha pia imewekwa lami ili barabara zetu ziweze kufunguka, bidhaa zetu ziweze kufika kwa soko bila ya shida.
Okay.
Nitahakikisha masuala ya wamama, vijana na watu ambao wanaishi na ulemavu, kuna ile kitu tunaita Uwezo Fund, waweze kupata wafanye biashara, isaidie wana wa Matungu kutoka kwa maisha ya umaskini na uchochole. Hata hivyo, ile serikali ambayo tunapigia mpito Kenya Kwanza imesema itaweka bilioni 100 kwenda kunufaisha hawa watu wetu ambao wako kwa maisha ya chini kwenda juu, ile mfumo ambao tunasema bottom up, ili tuweze kusaidia watu wetu wapate mikopo za bila riba, waweze kufanya biashara na waweze kujijenga.
Okay.
Hali ya agriculture ningelipenda kuguzia mbio mbio, namalizia.
So sasa tutarudi kwako bado. Tutarudi kwako bado.
Naenda nikimalizia.
Kwa hivyo unataka tumalize kabisa?
Naenda tu nikimalizia vile mheshimiwa alimalizia.
Yes, sidhani kama mheshimiwa alimaliza.
Tukirudi itakuwa ni recap. Mambo ya ukulima. Ninashukuru sana kwa ajili naibu wa rais ambaye ni kinara upande wa Kenya Kwanza. Amekuwa na vitu ambazo tunaitwa economic forums. Tumekuwa na mapendekezo, watu wa Matungu, watu wa Mumias West katika Kakamega County, ni mapendekezo gani nyinyi mnataka serikali ijayo itakayowafanyia? Na nashukuru pendekezo langu ambalo niliweka La kuweza kurudisha Mumias Sugar iweze kusimama na kufanya kazi. Juzi wakati naibu wa rais aliyokuwa Mumias alihakikisha na akasema ya kwamba Mumias Sugar must be revived. Na nashukuru hiyo upande wa agriculture itatusaidia, Itaamuka.
Na hata wewe unaamini Mumias itaamuka?
Kwa ajili hata ukiangalia hivi sasa wakulima wa miwa wanaumia sana. Ukiangalia factory ambazo tuko nazo katika neighborhood zetu West Kenya, Butali Sugar, watu wetu hawezi kukatiwa miwa kwa wakati ambao unaofaa. Na kama mimi nikiwa mjumbe, jambo la kwanza ambalo nitakuwa na table ni kuhakikisha kwamba hizi factory zinakata miwa za wakulima wakati ambao unahitajika na waende kusaga miwa. Kwa ajili saa hii sisi tunajua ya kwamba they are also importing sugar ambayo wana package na kuuza na kutengeza faida kubwa kuliko kwenda kukata miwa ya mkulima pale chini, waende kusaga, wanaleta ile delay tactics. Tutahakikisha kwamba, na mimi nitaweka huo mswada, miwa ikifika miezi 16 automatically kama mkulima ako contracted, miwa zikatwe. Nataka kumalizia kwa swala la afya. Matungu tuko na changamoto ya afya.
Ingawa afya imegatuliwa.
Imegatuziwa na jua, na tumeongea na gavana ambaye ni mtarajiwa katika jimbo la Kakamega, na nishampa pendekezo ya kwamba eneo la Matungu tutaomba tuweze kusaidiwa tuwe na hospitali ijengwe pale soko ya Harambee na soko ya Koyonzo, because these are our big economic markets, big hubs ambazo hazina hospitali ya serikali. Nikimalizia kuna swala la stima. Swala la stima Matungu, connectivity ya stima ni karibu 28% of the homes, ambayo ni gap kubwa sana. Nikiona naibu wa rais anasema connectivity Kenya is about 72%. Ukiangalia hiyo deficit Matungu ni kubwa zaidi. Na ndio mimi huambia wakazi wa Matungu tutahakikisha tuko na stima katika maboma zetu, lakini sio stima tu katika mabarabara. Tunataka stima katika mabarabara kwa ulinzi na security. Lakini jambo la maana pia tunataka stima maboma zetu.
Aya, sasa
Tuhakikishe pia maji tunaweza pata katika maboma zetu.